Ikiwa unajua ya kwamba kwaya wanaimba vizuri sana, na pengine uko hapo unasikia sauti yako. Kabla sija join ministry, nilikuwa nataka kuwa choir master, na nikapelekwa shule ya choir master a whole week, na hapo nilielewa sina kipawa acha chochote cha uimbaji. Within a one week nilikula pesa na nikakula chakula. Kwa hivyo, if you know you are gifted there, usiwe kama mimi. Me, I tried one whole week. Hizo sofa zile do re mi fa so. Sikutengeneza hata kawimbo kamoja. Kwa hivyo you are there and like to join the choir. You see how they sing. They are one of the best. Is anybody like who is there who like to join choir? I'm doing the altar call of choir now. Are we together? An altar call of choir or choir. Where are you there? Simama. Somebody wants to join choir? You are there? Is there anybody? One, two. Toka na vitabu yako ukuje hapo. Si ndivyo? Si tumepata moja? Is there anybody else? Usione haya, kwanza simama hapo. Kwena mundu ũngĩ ũrigwo atĩa join choir? Tiga guoya, kuna mtu mwingine nasikia ana join choir. You are there. Sasa Biblia inasema hata moja. Hata moja. Where is the chairman? Umemkaribisha? Umemhug? Vizuri. Eh? Sasa mambo ya tena, soprano na alto sijui ni gani. Sasa ndio mtajua ni gani. Praise the Lord. Hallelujah. Sio imeisha? Hebu nimwambie, ikiwa hawakuimba hivyo na kukosea, singepata nafasi ya kuuliza hivyo. Hiyo nimeifanya. Everything works good for those who love the Lord. Si ndivyo? Eh. Our Lord is a compassionate God. Masaa imesoga sana. Na sitaki tukae. In the book of Psalms 103, the entire chapter from verse 1 to 22, it's talk about the compassionate God. Mimi nilichukua kwa sababu ya wakati verse 1 to verse 5, but you can read from verse 1 to verse 22. It talk about our God having a bigger heart of accepting us the way we are. It's like David, the psalmist, ni kama anaangalia Mungu vile alivyo. Ni kama anatoa ushuhuda wa Mungu vile anavyokuwa Mungu wetu. Ni kama vile David alitembea na Mungu, na baada hapo akakaa chini, akasasa anatutangazia Mungu ni nani na vile anavyoona Mungu. Sijui wewe unaweza kaa chini uangalie Mungu wako, unaweza andika nini ama mimi naweza andika nini? Kwa hivyo nilipoangalia katika ujumbe wangu nikaona katika the Old Testament na New Testament, Mungu wetu amejawa na fadhili, Mungu wetu amejawa na neema, Mungu wetu amejawa na huruma katika maishani mwetu. Na yale mambo ambayo inatangazwa katika Psalms 103 ambayo inatangazwa ni mengi juu ya ukuu na neema ya Mungu. Na Daudi anaanza na kusifu Mungu na roho yake. Anaanza kumsifu kwa sababu ya vile Mungu alivyo. Anaanza kumuinua, anaanza kumtukuza katika moyo wake. Na anamtukuza na moyo wake na kila chochote ambacho kiko ndani yake. Verse 3 inasema ya kwamba who forgives our sins and heal all our diseases. Ya kwamba ambaye anatusamehe makosa yetu na dhambi zetu, na pia ambaye ni mponyaji. Ninapotazama juu ya David, ni nyakati gani ambazo tunaona katika Biblia, in the book of Kings, kitabu cha Wafalme, kitabu cha Chronicles, mambo ambayo aliona Mungu akiweza kuyafanya.
Na akiweza kuyatekeleza. Jambo la kwanza, yeye Psalms 51 anatangaza ya kwamba alikuwa ameua na ni Mungu tu alikuwa amekosea. Kuna mzee ambaye alikuwa ameua, kuna mama ambaye alichukua wa mwenyewe, na hayo yote akasema, wewe Bwana ni wewe nimekosea. Na ndiposa anasema wewe ndio unatusamehe makosa yetu. Praise the Lord. Unatusamehe dhambi zetu. Kwa hivyo ameweza kula utamu wa Mungu wa kusamehewa. Ameweza pokea ule kusamehewa na Mungu. Hasemi mambo kama ni story, ni mambo ambayo ameona. Kama mfalme alikuwa ameona watu ambao walikuwa wamegojeka, na alikuwa ameona watu ambao walikuwa na shida, na alikuwa anaona Mungu wakimuomba akiponya watu. Praise the Lord. Najua ambao wanatazama wakiwa mbali, wengine wanaweza kuwa nyumbani wakiwa wagonjwa, wengine wanaweza kuwa popote walipo, na pia wengine wetu ambao tuko nao hapa. Wengine wanaweza kuwa si wagonjwa, lakini kuna wengine tumekuwa tukiomba na wao kwa ajili ya familia zao, ambao wamelazwa hospitali, ambao wako nyumbani, ambao wanaenda, wengine wanaenda chemo, ambao wako na kansa, wengine wako na shida nyingi, arthritis, wengine ni wazazi wetu ambao wako na shida, wengine ni mambo ya pesa kwa ajili ya kuona ya kwamba hawa watu wamekuwa wazuri. Lakini Biblia inasema ya kwamba he heals our diseases. Praise the Lord. Who forgives all our sins and heal our diseases. Ambaye anatusamehe makosa yetu. Wengine tunakuwa wadhaifu kwa ajili ya unyonge wetu kama binadamu. Binadamu hawezi akakusamehe, anakusamehe lakini anakuambia kumbuka ulinifanya hivi. Twiragwo atĩ ũngĩhĩtĩria mũtumia na twĩna waingĩ, hata ukikaa miaka mingi atakumbuka. Ukifanya jambo lingine nimefanya nana na hiyo, unamkumbuka mwaka wa 1980 na something. Unakumbuka mwaka wa 90, mwaka wa 2000 ulifanya jambo kama gani? Ulifanya jambo kama hilo. Hata sisi wengine tunakumbuka. Wengine wanakumbuka wakiwa primary school, wengine wanakumbuka wakiwa secondary school vile walifanyiwa. Lakini Biblia inatuambia our Lord forgive our sin. Our people don't forget. They feel, say, sometimes we pretend that we are forgiving. But we forgive for a few days, then we forget. We forget. But for our Lord forgives. Biblia inasema mara ngapi tunapaswa kuwa forgive. We say the Lord's Prayer, forgive our sins as we forgive those who trespass against us. But we try our level best. But sometimes we don't forgive. How many people are sick because of lack of forgiveness? Remember, if you don't forgive, you are the one who falls sick. Because of bitter, because of anger, because of that hatred you have. Our Lord is a forgiver. And he also heals our diseases. All things that comes across our life. This is somebody, it is a God who says, who redeems your life from the pit. Praise the Lord. He redeems your life from the pit. Even our businesses, our marriages. Many things are, sometimes they come down. Mambo mengine inaenda inaanguka kabisa. Ini kama inaishia. Lakini Mungu anakuinua, anakusimamisha. Hallelujah. Praise the Lord. Maisha yetu wakati mwingine inadhoofika. Wakati mwingine unafika mwisho. Kama wengine wako hapa siku ya leo wanasikiza. Maisha yao imedhoofika. Others are in the pit. Others, they see their life cannot be come back to life. But I thank God today we have a compassionate God. Praise the Lord. Tuko na Mungu wa huruma ambaye hakutazami binadamu vile anavyokutazama. Hakutazami na background yako. Hakutazami na ujira wako. Anaangalia moyo wako ambao umebondeka. Hallelujah. Praise the Lord. Anasema ya kwamba, as it says, and crown you with love and compassion. Praise the Lord.
Hii kwanza inafurahisha sana. Because in our life, how many people receive crown? Very few. But the Bible says, tuta receive the crown of love and compassion. Kusema kwamba sasa Mungu amefungua moyo wako yote. Anakuambia, don't worry, I'm with you. Hallelujah. Ni kama anakupapasa, anakugusa hapa nyuma, anakuambia, don't worry my daughter. Don't worry my son. They may forsake you. They may dharau you. Wakuone kama wewe sio kitu. Wanaweza kukusegenya na kuongea yako. Umeweza mambo yote iharibike, but I'm still together with you. Hallelujah. A loving God, He will crown you with love and compassionate and compassion. Anakuambia kwamba ni kama machozi yako itafika nini? Itafika mwisho. Hasira ya watu hasira ya mambo ambayo iko ndani yako. Ni kama Mungu anakuambia, I have a big heart for you, my daughter. Even if this is the way things has been going, even if this is the way your marriage has been going down and up, even if this is the business has been going, even if this is the way that your life has been going mess, you have been going down, you have been going down, up, I will crown you with love and compassion. Praise the Lord. Alafu anaendelea, hajakomea hapo, anasema ya kwamba not only that, who satisfy your desires with good things. Praise the Lord. He satisfy your desires with good things so that your youth is renewed like eagle. Praise the Lord. Ni kama anasema ya kwamba unapoenda chini anakupa nguvu ingine. Ati turerehagio hinya take ta nderi. Rĩrĩa wahana ta atĩ ũguo nĩguo ekaga, toguo ekaga, tiguo arĩkaga, nĩguo ekaga. Ũguo nĩguo oĩ gwĩka. Hallelujah. That's what God knows best. He satisfies your desires with good things. Hallelujah. Because of his compassion, because of his love. Even if sometimes you feel you are down, he is there to renew you. He is there to strengthen you. He is there to restore you. The broken, your worn out lives, your soul, the broken soul. Ile moyo wako ambayo kama imefujafujwa. Unasikia umefika mwisho. People may see you strong. People may see you healthy. Maybe people may say you are wealthy, you are rich, you have money, you have whatever human being desires. But your life is broken. Your life is worn out. Sometimes you feel so down. Nobody is in your sight. We have one Father, we have one God who is so compassionate, who will penetrate to your heart, who will penetrate to your marriages, who will penetrate to your well-being, to your innermost, where nobody, where no human being can understand what you have been going through, the cost of the week, the cost of your life. Maybe things have been dragging you. Ambazo zinakurudisha nyuma. You know, Peter, John, Simon, who was one truly a disciple of Jesus. Walikuwa naenda na yeye katika mahubiri every and every day in their mission. But the Bible says in Mark 1:29, his mother-in-law was sick, was the bed. So it shows us sometimes, even if we are watu wa church na watu wa Mungu, we are not spared like Simon, who was so much loved by Jesus, but his the mother-in-law was sick in the bed. As they were going their ministry, this lady was sick. So we are so many of them because of the compassion of Jesus. As he was going to other homes, he visited them and things were different. Praise the Lord. Hallelujah. Because when Jesus came to a home, when Jesus comes to a business, you invite him. When Jesus invite him to your life, because of his compassion desires, he changed everything. Praise the Lord. Can we see verse 7 and verse 8 of this scripture? Verse 7 says, And 8. He made known his ways to Moses, his deeds to the people of Israel. The Lord is compassionate and gracious, slow to anger, abounding in love. Verse 13. As a father has compassion on his children, so the Lord has compassion on those who fear him. For he knows how we are formed. He remembers that we are dust. As for man, his days are like grass. Praise the Lord. Kama vile mzazi anavyohurumia baba watoto wake, ndivyo Mungu anavyotuhurumia, kwa sababu anajua udhaifu wetu na unyonge wetu kama binadamu. Sometimes you despise yourself. Self pity. Unajidharau. Hata wengine wanakunywa madawa, wanataka kujiua. Wengine wanaweka tia kitanzi kwa sababu wamefika mwisho. They don't know we have a God who is so much loving and abound with love and compassionate. He knows that we are mortal beings. We are like glass. Sometimes we are weak, we are vulnerable. And our God understands your weakness. He understands our strength, the way you are this afternoon. Don't despise yourself. Because you failed this, that always you will fail. No. Because you started this, it failed. Because I did this, because it's going this way. Mungu analainisha mambo tukimpelekea. We have a compassionate God. Praise the Lord. Hallelujah. Brothers and sisters, my brethren, I invite you today to this loving God and merciful God who never look like human being the way anavyoangalia mambo. So I'm inviting you ambayo wanaona wamefika mwisho katika maisha yao yote. They have no hope. Our God give hope. Our God give you second chance in our life by the way of welcoming back to him. Are you there? You like to say, Lord Jesus, I know I have never understood how loving, how caring you are to me. I've been living sinful life. Amwe manaruta mahu haha mationa ta marekeirwo no arekeirwo mũrarĩ wa ithe witũ. Praise the Lord. Amwe manoragana mationa ta marekeirwo no arekeirwo no tũraga ũbiraga guilty. Amwe maneka maũndũ moru mũtũrĩre wao wa kũrakaria Ngai, no Ngai nĩ wa matha maingĩ, Ngai nĩ akuohagĩra. O ta ũrĩa ithũĩro na irathĩro ũrĩa iraihanĩrĩirie nĩguo araihanagĩria mehia maitũ. O ta ũrĩa thĩ na igũrũ iraihanĩrĩirie nĩguo eheragia mehia maitũ. What a God we serve. Hallelujah. You are there and you like to say, Lord, here I am today. I like to come to you. You have to have another chance to feel and to be accepted back to you. We nĩwona ta wateirwo, we nĩwonaga wĩ mũmene, wonaga wĩ mũnyarare, gũtirĩ mũndũ ũgwĩciragia, gũtirĩ mũndũ ũkwendaga, ndwendekaga, ona kĩhiko-inĩ ndwendekaga, wona wĩ mũnyarare, nĩũiguaga na kũu thĩiniĩ, you are just useless. There are people who feel here they are useless. People who are here, they feel they are worthless. They are hopeless. They are good for nothing in their life. They don't appreciate themselves. They don't appreciate their beauty. They don't appreciate who they are. They don't appreciate their nature. They feel they are nothing. But because of the compassion of God, who give us hope and give us second chance. Are you there? Nĩ ũkwenda kuongererwo maguta na wongererwo hinya nĩ Ngai. Akwĩre, I know you, I'm together with you. I'm ready to walk with you the next phase of your life. Are you there? Let's stand up. Tusimame tafadhali. Praise and worship. Tuweze kutuongoza na pambio moja. Ikiwa unasikia kwamba unataka kuongezwa nguvu, ya kwamba you need to meet this compassion God. This you be going to be crowned, to have the crown of love and compassionate. May you come forward to pray with you. You are there. In any way you like us to pray together with you. You feel down, you need strength, you need power from Jesus. Let's.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, weza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Oh, waokoa, waokoa Bwana, waokoa, waokoa Bwana, waokoa, waokoa Bwana, waokoa, waokoa Bwana. Oh, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Mwathani ĩtĩkĩra mahoya ma andũ aya na ũhonokie andũ aya Ngai. Kĩrĩa gĩatũma moke kĩgongona-inĩ maririkane Ngai. May you have compassion about these people, O God. Kĩrĩa thĩinĩ wa altar, God, me kĩgongona-inĩ gĩaku. Ngai ĩtĩkĩra kũmaigua na kũmakinyĩria wega waku Ngai. God, have mercy upon them, oh God. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, hawa watu ni wewe umewashurutisha na Roho wako Mtakatifu waweze kutokea hapa kwa madhabahu haya ambayo inaongea na inanena. Na Mungu unajua sababu na nia ya mmoja wao kusimama mbele yako na mbele ya hii madhabahu. Baba, angalia roho zao, angalia mioyo yao, eza kuiguza, eza kuingia ndani yao. Lord, that you have said you are going to crown us with a crown of love and compassion, O God. You are a compassionate God. Wewe mwenye huruma na fadhili nyingi. Wakati tuko chini katika maishani mwetu, unatuchukua na unatuinua. May you uplift these people, Lord, from their life. Remove the pity and the guilt of their life and the shame of their life. May you strengthen them, Lord. May you cleanse them and wash them, Lord. May you give them another chance of their life. May your hope and your confidence and your love may be great upon their life, O Lord. May you bless them, Lord. Mungu wabariki. Mungu atende mema. May you, Lord Jesus, may you meet at the point of their heart, a point of their needs now in the name of Jesus. Lord, operate upon them, operate upon their soul, upon their heart, upon their innermost being. May you penetrate to their life, their daily life, their marriages, their day-to-day life, according to their, each one of them, according to their level of their life. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. May it be done according to your prayers and according to your wish. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Sijui kama kuna alikuwa anataka kuokoka. Is anybody? Ama ilikuwa mahitaji? If there is wanted to surrender his life to Jesus, ni vizuri kuuliza hayo, because it's not only the items, it's not about the personal issues, it's about also to surrender their life. May God hear your prayers. May you have confidence and faith. Many times Jesus said, your faith has healed you. Alikuwa anaambia, go in faith, as I am going to tell you, may you sit down now in faith. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Kaeni chini. I want to pray for those people who have sick people who have various sickness. They have been